Shirika la Afya Duniani WHO linasema kuwa viwango vya ugonjwa wa kisukari vinaonyesha kuwa sasa karibu mtu mmoja kati ya 11 wameathirika na maradhi hayo duniani kote. Katika ripoti yake ya kwanza kuhusu ugonjwa wa kisukari, WHO inasema mwaka 2012 ugonjwa huo ulisababisha vifo vya watu milioni 1.500. Hii ni kwa mujibu wa taarifa ya BBC ya mwaka 2016. Watu wengi wamekuwa wakiugua ugonjwa huu wa kisukari katika maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na mkoa wa Mtwara, Tanzania, huku wakiwa hawajui wapi wanaweza kupata matibabu. Faida Online TV tumefika kwenye kituo cha kutolea huduma za afya cha Mtwara Adventist Dispensary, ama wengi wanavyofahamu kama Sabato, na kuzungumza na daktari anayehusika na maradhi hayo. Mimi ni Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu.
Habari wapendwa, mimi naitwa Dr. Maroa, ni msimamizi wa kituo cha Mtwara SDA Dispensary na nimekuwa hapa kwa muda mrefu sasa, lakini hivi karibuni tumeanzisha kliniki yetu ya matibabu ya sukari. Tunatambua kwamba watu wamekuwa wakipata changamoto za matibabu ya sukari sehemu nyingi, wakipata athari za kukatwa miguu, athari za ganzi, athari za kupata kiharusi, shinikizo la damu. Na tumegundua pia kwamba kuna changamoto kubwa katika matibabu tunayoyatoa. Matibabu ya kawaida tunayokuwa tukiyatoa kwa kweli hayawezi kumsaidia mtu akaweza kuondokana na ugonjwa wa kisukari. Aina ya matibabu wagonjwa wetu wanayokuwa wamekuwa wakipata sio sahihi. Mara nyingi tumekuwa tukijikita katika kuwapatia dawa za kushusha sukari, lakini kwa kweli kile kinachosababisha hata mgonjwa yule anapata sukari huwa sio sukari yenyewe. Sukari huwa ni mhanga tu. Kile kinachosababisha mgonjwa anaingia katika tatizo ni insulin, ni usugu wa insulin. Na matibabu yetu mengi yamekuwa hayana suluhisho katika jinsi ya kuweza kushughulika na tatizo la insulin. Na sasa sisi tumekuja na approach mpya kabisa, huduma mpya kabisa, matibabu mapya kabisa. Kwa mgonjwa ambaye ndio anaanza, ambaye hajaanza dawa, ndani ya miezi mitatu tunaweza kuwa tumeshusha sukari yake, lakini pia tumereverse ama tumerudisha nyuma ile insulini yake. Kwa hatua tu mgonjwa huwa anaanza hatua ya kwanza, ambapo mara nyingi mgonjwa akija hospitali utaambiwa na daktari kwamba hauna ugonjwa wowote, kwa sababu mgonjwa yule huwa hana dalili yoyote, lakini kwa kweli dalili zile huwa zipo. Hatua ya pili unakuta sukari imepanda juu na insulini iko juu, lakini daktari ukipima sukari kwa kipimo cha sukari utaambiwa kwamba sukari iko kawaida, lakini kwa kweli unakuta sukari iko tayari. Mara nyingi tunakuja kugundua mgonjwa akiwa katika hatua ya tatu, pale ambapo anakuja kupima sukari na anakuta kwamba sasa sukari imepanda. Na hata hivyo katika hiyo hatua ya tatu mgonjwa huwa haambiwi kuanza dawa, huwa anaambiwa anza kwanza na chakula, na chakula anachokitumia ndicho kile kile kinachomsababishia apate shida ya sukari ama apate shida ya ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo atakapokuja kwetu, matatizo ya ganzi atakuwa nayo, matatizo ya shinikizo la damu tutayamaliza, matatizo mengine ya sukari tutashusha, lakini pia tutamrudisha mpaka katika hatua chini ya hatua ya kwanza pale ambapo mgonjwa alikuwa awali. Hata hivyo atawajibika kufuata jinsi kanuni za kuishi maisha bora. Kwa hiyo anapokuwa akijiunga na sisi, kwa kweli tunakiri kwamba ni watu ambao tunatoa matibabu tofauti katika kanda ya kusini yote, na gharama zetu ni nafuu, ziko affordable, unaweza kuwa unalipa kidogo kidogo. Mimi napatikana Mtwara SDA Dispensary kwa namba ya simu 0784 09 26 36, lakini namba hiyo pia inapatikana kupitia WhatsApp. Karibu jiunge nasi, utaweza kupata matibabu sahihi, tunakuhakikishia. Asanteni.